Haya yote ni makosa yangu na ninajilaumu sana. Nisingekuwa mkali jana kwa mtoto wangu, wala hata asingetoroka nyumbani. Na chochote kibaya kile kitakachomkuta, na hapa sitojisamehe. Sitojisamehe kamwe.
Zara ameumia mkono, alianguka bafuni. Unaweza ukamwangalia?
Kwa nini asiende hospitali? Mimi nadhani ni angeenda hospitali na sio kunisubiria mimi.
Nakujua vizuri sana Kevi. Nakuona kabisa sasa hivi kuna kitu kinakusumbua na hutaki kuniambia.
Niko sawa Ana, kweli, ila ni mambo ya kazi tu.
Sidhani kama hilo ndo tatizo. Nini maana mimi kuwa hapa na ingali kuna kitu kinamtesa mume wangu na mimi sijui? Niambie, kuna tatizo kazini?
Hapana mke wangu.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Nisipoangalia huyu James atazidi kunifanya kama kitenesi wake, kunipelekesha kila anavyojisikia. Nilikuwa na maisha mazuri mimi. Nimeishaje namna hii jamani? Eh? Sasa naishi kwa kumbembeleza yule Andunje. Bwana ningechukua tu zile hela alizonipa na kuondoka. Lakini sasa itabidi nifanye kitu cha kumfanya sinifukuze humu ndani na kumfanya niachie pesa ya matumizi. Siwezi kuendelea kuishi kama omba omba mimi.
Nilijua tu lazima utaingia kwenye line. Sasa wewe utakuwa kitega uchumi changu mpaka nitakapomrudisha Jack. Hello?
Kwa sauti yako unaonekana umenitambua mrembo wangu.
Kwa nini sikutambue? Unajua sio mara zote nakutana na mwanaume gentleman kama wewe.
Nashukuru unaniona gentleman. Unajua sikukuuliza hata jina lako kipenzi.
Mimi naitwa Eva. Naitwa Evelyn. Sema huwa napendelea sana kuitwa Eva.
Oh, naitwa James. Unajua nimekuona mchana, lakini naona nataka kukuona tena.
Kama unavyojua, mimi bado mgeni hapa. Kwa hiyo nahitaji mwenyeji wa kunifahamisha maeneo ya hapa Dar es Salaam.
Kwani wewe ni mgeni kabisa hapa Dar es Salaam? Mimi nilijua ni mtaa tu kipenzi changu.
Ndiyo. Nimehamia muda sio mrefu. Kwa hiyo mimi bado mgeni kabisa hapa.
Basi itabidi tutafute siku nikutembeze kidogo kipenzi.
Nitafurahi sana.
Basi sawa, tutaonana kesho.
Basi sawa. Kesho basi, usiku mwema.
Mbona kama unanifukuza kipenzi?
Hapana. Unajua nimechoka sana. Tangu nimefika sijapumzika hata kidogo.
Basi sawa, nikuache upumzike ili kesho tuonane kipenzi changu. Okay, sawa, usiku mwema. Nakupenda sana. Mwa, mwa.
Huyu mjinga anajua amepata mpenzi eh? Yaani kuna wajinga wengi sana, lakini nitafanyaje? Wajinga ndio wajuao. Ai, nimalizie nikatafuta wajinga wengine.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Shemeji, kuna kitu nikusaidie?
Hapana.
Shemeji. Unajua shemeji, hakuna haja ya kunikasirikia sana. Sawa, najua tutakuwa tulianza vibaya mimi na wewe, lakini ukikaa na kunijua vizuri, mimi ni mtu mzuri sana tu, tena sana.
Matendo yako ndio yanayokutambulisha ubaya wako ama uzuri wako. Na matendo yako leo unaonesha toka ufike hapa yanatosha kabisa. Wala sihitaji ushahidi wa aina yoyote ile kukujua wewe ni nani.
Sawa, nilienda papara sana, lakini hiyo yote ni kwa sababu unanichanganya sana Kelvin. Kwa nini tusifanye hivi? Tuanze mwanzo tufahamiane vizuri. Nina uhakika ukikaa na kunijua vizuri, mimi ni mwanamke wa tofauti kabisa.
Kwa malengo ulionayo, Mimi na wewe hatuna sababu ya kukaa na kuzungumza kitu chochote kile. Yaani sina sababu yoyote ile ya kutaka kukufahamu. Nikwambie tu kitu kimoja. Naingoja kwa hamu sana siku ambayo utaondoa hizo gwambala zako katika hii nyumba.
Hivi unamjua mkeo vizuri?
Unasemaje wewe?
Unamfahamu mkeo kiundani zaidi? Au kwa kuwa mlikutana mjini akakuonesha ile sura yake ya huruma ndio unamwona mama sana, si ndio?
Usitake kumuingiza Ana katika hili.
Laiti ungejua ni mwanamke wa aina gani, usingekuwa unamkingia kifua namna hiyo. Mimi ndo namjua vizuri. Na kama unataka ujue mkanda mzima, unajua pa kunipata.
Rebeka. Sikujua kama wewe ni mjinga kiasi hicho. Mbinu zako zote ulizozipanga naona zimeshaanza kufeli. Sasa unatafuta mbinu za kumchafua Ana, si ndio?
Unasemaje namchafua? Na wala hata hujajua ambacho nataka kukwambia.
Kwa sababu nakufahamu vizuri wewe Rebeka. Kwa muda mfupi tayari nimeshakujua. Unaona mbinu zako zimefeli, unataka kuja na mbinu zingine. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Kwa sababu tayari nakujua, hakuna chochote utaniambia kuhusu Ana nikakuamini. Hakipo.
Tutaona. Alo mama. Shikamoo. Mimi naendelea vizuri kabisa. Kuna kitu nataka nikushirikishe. Alafu nahitaji msaada wako mama.
Yule ni ndugu yako kweli? Maana sielewi hata natoka vipi kwenye hili tatizo. Naogopa kufanya maamuzi magumu ambayo yatakuathiri na wewe. Pia naogopa sana kukupoteza wewe Ana, pamoja na mtoto wangu. Na kuahidi nitakulinda wewe na mahusiano yetu kwa muda wote. Kwa muda wote Ana.
Kevin.
Lala.
Halo?
Halo?
James, unarudi?
Umepandisha kwenu ni?
Unazungumzia nini?
Unataka nini kwani wewe kwangu unataka nini?
Unamaanisha nini nataka nini sasa jamani? Wewe umepiga simu mimi nimepokea. Nimeona nikuulize mambo ya kazi yako.
Unaanza kunitisha. Sema shida yako. Mambo ya kusunguka acha. Kwa sababu nitaanza kukufikiria vibaya. Wewe umechanganyikiwa.
Kwa nini uniite mimi nimechanganyikiwa lakini? Eh? Unajua James, nimechoka mimi mambo ya kulumbana humu ndani. Ndio maana nataka tuongee vizuri James. Eh? Ili tuishi kwa uungwana humu ndani. Mambo ya kugombana gombana sio mazuri kabisa.
Luis. Narudia tena. Luis. Humu ndani tutaacha kugombana endapo tu utajua nafasi yako. Umenielewa wewe?
James, hata mbwa akifugwa huwa analishwa. Sasa inakuwaje mimi nakaa na wewe ndani hapa na kufanyia kazi lakini hutaki kunipa chakula kweli? Eh?
Kwa nini unakuwa muelewa sisi? Nimekuambia kwa sasa hivi sina kazi. Yaani unashindwa kunivumilia. Una matatizo gani wewe? Eh? Una matatizo gani?
Nashindwa kukuvumilia? James, natambua ndio hauna kazi, lakini ndio ushindwa kuniachia hela ya kula kweli?
Nitaipata wapi sasa kama sina kazi? Nitaipata wapi?
Yaani kwa ninavyokuangalia, huonekani kabisa kama mtu hana kazi. Unatoka hapa ndani umeulamba, unarudi umeulamba. Eh? Tena uko na nguvu zote kabisa. Huonekani kama mtu ametoka kupambana James.
Ulala wewe mara moja. Sasa naona umeanza kuwa kama mke wangu. Ndio eh?
Nafanya hivi kwa sababu huonekani kama unajua kwamba unaishi na mtu ndani. Nahitaji kula James.
Nilikuachia hela lakini makelele yote haya ya nini? Mbona unataka kuniumiza kichwa wewe?
Kwani mimi ndo nimeanzisha huu ugomvi? Eh? Umepiga nimepokea afu nimekusalimia. Lakini wewe umeanza kuongea kama nimekufanya nini vile?
Wewe vipi? Kama umemaliza salamu zako, basi nahitaji kukata simu.
James, so, nisikilize kwanza. James. James. Wewe James wewe. Sasa mbona huongei? Natamani ni mnyonge walai.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza kwako.
Unauma sana. Unauma. Imekuwaje umekuwa hivi?
Zela. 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 Zela.
Wewe mbona umelala mpaka saa hizi?
Jana nimechelewa kulala, mkono ulikuwa unauma sana.
Pole.
Asante.
Bado unauma tu? Nilikwambia twende hospitali au Ken akuangalie, eh?
Sasa hivi haumi tena, ni usingizi tu. Naomba nilale kidogo mama.
Basi sawa, lala. Ukijisikia unauma tu itabidi useme tufanye utaratibu mwingine.
Sawa.
Pole mwanangu.
Asante. Inabidi nifanye kitu, la sivyo mkono utaniua.
Basi ridhika na mimi, ridhika.
Na mguu wako unakuwa mkubwa yani kila siku. Kiatu kivaa tu mwezi kisha kuluka. Sijui urefu umelisi kwa nani. Kabinti yangu mrembo. Good girl. Uko vizuri. Umependeza, umewaka. Kaite begi.
Naona mpo tayari sasa.
Tuondoke.
Hapana Suzi. Leo nitampeleka Clara mimi mwenyewe shule.
Lakini tunaweza tukampeleka wote shule, maana tunaelekea kazini.
Hapana. Mimi nitampeleka shule. Nawe tangulia kazini nitakukuta. Clara, upo tayari tuondoke?
Ndiyo.
Twende mama.
Ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda.
Umeamkaje?
Kwema tu, sijui wewe na wewe tungojae.
Tupo salama kabisa. Nimechoka we acha tu. Yaani natamani siku zikimbie haraka nijifungue. Kwa maana
Ngoja nichukue kiti na kuja. Ndio uvumilie tena. Yaani sijui ulikuwa unawaza nini kuzaa bado mdogo kabisa. Badala ungeacha ukule bata kidogo.
Siku zote maisha yaende unavyopanga, yanakupeleka anavyotaka. Sikutarajia kuzaa sasa hivi, lakini namshukuru Mungu kwa hiki nilichokipata. Kimekuja na baraka nyingi sana na nimekipokea kwa mikono miwili.
Sawa, lakini mimi kuzaa sasa hivi bado sana. Sitaki kuharibu shepu yangu.
Mambo kama haya yanakuja automatically Rebecca. Ukishabeba mimba ndo utajua.
Hisia zinakuja zenyewe za kuwa mama na kumlea mtoto. Yaani zinakuja zenyewe.
Kuna watu kibao wanatoa mimba. Hizo hisia ziko wapi?
Wanakuwa na sababu zao lakini.
Wewe kufikiria kutoa mimba?
Hapana. Nilipogundua nina mimba, nilikuwa nimeshaachana na Kevi. Tuligombana kidogo. Lakini nilipogundua nina mimba, nilifurahi sana. Na nilikuwa niko tayari kufanya lolote lile kwa ajili ya mtoto wangu. Hata kama nisingerudiana na Kevi, nilikuwa nipo tayari kumlea mwenyewe peke yangu.
Mliachana? Ilikuwaje?
Mambo ya kijinga tu. Si unajua mahusiano. Sitaki hata kuyazungumzia. Muhimu tumepatana. Na sasa unavyotuona, tupo kama hatujawahi kukosana kabisa. Mambo ni kusameheana na kwenda mbele.
Isije ikawa tu ni mwanamke ndo sababu, maana watu wengi hicho ndo kinawaachanisha.
Rebeka, mimi na Kevi tunapendana sana. Na mbali ya yote, tunaaminiana sana. Yoyote yule anataka kututenganisha, ajipange sana. Nisipojiamini kwenye mahusiano yangu, basi ujue kuna kasoro.
Haya, yetu macho. Halafu sijamwona Kelvin leo. Bado tu amelala, hajaenda kazini.
Kevi ameamka asubuhi na mapema, ameshaondoka.
Ameondoka?
Ndiyo.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni.
Amy, mbona tunakula mkate mkavu?
Na chai mama.
Chai yenyewe ya rangi. Ona. Umeshindwa nini kununua maziwa? Haya, Blue Band iko wapi? Mayai hakuna. Umeshindwa kununua hata jamu?
Mama, wakati mwingine tunatakiwa tuache tamaa. Unataka kula kama unakufuru vile. Kuna wakati mwingine mama, natakiwa ulizike na unachokipata. Unajua kuna watu wengine mpaka huu mkate wanautafuta na hawaupati mamangu. Kwa nini usilizike na unachokiona hapa mbele yako?
Siwezi kula namna hiyo wakati mwanangu anahangaika. Halafu kumbuka mimi sio mshamba wa kula.
Makelele ya nini jamani asubuhi yote?
Hivi unaona alichokiweka mezani mwanamke wako?
Mama, hichi kilichopo mezani hapa ndicho ambacho na mimi nakula mama. Kwa hiyo sioni sababu ya kulalamika mama yangu. Unataka ulaje kwa mfano? Emi, naondoka mke wangu.
Sawa mume wangu, uwe na kazi njema.
Asante.
Ni bora tu ule mama, maana kuanzia leo huu ndio utakuwa mlo wetu.
Kwa nini mnafanya hivi? Mwanangu anahangaika kwenda kutafuta pesa. Kwa hiyo umeamua kuwa mchoyo wa chakula, si ndio? Unatafuta kunifukuza kwa kuninyima chakula. Umeona ukifanya hivyo nitaondoka mwenyewe, si ndio? Wao Amy. Umekuja na mbinu mbadala sana, si ndio eh? Nzuri eh? Kaa ukijua kwa hiki unachokifanya hakiwezi kuniondoa humu ndani.
Fikiria unavyoweza mama, maana hata nikikwambia sio kweli hauwezi kuniamini.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza.
Mwalimu, nimekuja hapa nahitaji kujua maendeleo ya Clara.
Clara anaendelea vizuri tu. Maendeleo yake ni mazuri sana kwenye kila sehemu, kwenye masomo na nidhamu pia.
Na hakuna kitu chochote ambacho kinamsumbua?
Hapana. Clara amekuwa ni mcheshi sana, lakini vile vile ni mchangamfu na ni rafiki wa kila mwanafunzi pale darasani kwake.
Na je, hivi karibuni hapa hajaonyesha mabadiliko yoyote yale? Namaanisha kitabia.
Ndiyo baba Clara. Kwani kuna tatizo?
Hapana. Hakuna. Ila kwangu mimi lipo, japokuwa sio kubwa sana.
Nakusikiliza.
Unajua mwalimu, Clara amekuwa anasumbua sana akirudi nyumbani. Anakuwa mnyonge. Nikahisi labda huko shuleni labda kuna wenzie labda watakuwa wanamuonea au kuna chochote kile kinachoendelea.
Hapana. Akiwa shule yuko sawa kabisa. Ila kwa kuwa umeniletea hili, ni lazima tulifanyie uchunguzi ili tuanzie tatizo liko wapi hasa.
Asante sana mwalimu. Na hivi karibuni hakuna mtu yote aliyekuja kumuona Clara hapa shule? Yaani zaidi ya mimi na mama yake Suzy.
Hapana. Zaidi yako sijamwona mtu mwingine hapa.
Vipi, mnazungumza kuhusu Clara, si ndio?
Ndio.
Siku chache zilizopita nilimwona Clara akiwa amesimama getini na mwanamke ambaye sijawahi kumuona kabisa.
Unamaanisha nini?
Kuna nini?
Tumbo linaniuma sana. Tumbo linaniuma sana Rebeka.
Ni mama kama nilivyoona siku zote.
Hapana. Hii ni tofauti. Hii ni tofauti kabisa.
Hapo ndo unahitajika mtu sana anayejielewa. Mtu anayejua ya mambo yote. Sasa hapa tulipo wote hatujui, wote ni mbumbumbu. Lakini sijui, ngoja nimpigie shemeji.
Sijui Rebeka, ila inaniuma sana.
Halo?
Simu yako iko wapi? Sasa tunafanyaje? Maki shemeji atapokea simu.
Achana naye. Nisaidie tu hospitali. Nipeleke hospitali.
Basi sawa, subiri nikabadilishe nguo.
Kwa nini hukusema?
Clara alionekana kuwa yuko huru naye. Hivyo mimi nilijua ni anti yake kweli.
Bado ulitakiwa kututaarifu kwa kilichotokea. Samahani sana baba Clara. Tutahakikisha tunalidhibiti hili.
Hakuna shida mwalimu. Na vipi, huyo shangazi yake alijitambulisha kwamba anaitwa nani?
Alijitambulisha kuwa tu ni anti yake na Clara. Basi.
Na alikuwa anafananiaje?
Ni mweupe hivi, lakini sio mweupe sana. Mrefu, afu mwembamba, lakini sio sana pia.
Umempata?
Ndio. Lakini naomba siku nyingine asije tena kumuona mtoto hapa shule, kwa sababu anaweza akaja hapa tukadhani ni anti yake, lakini kumbe sie, na mtoto wangu akatekwa mwalimu.
Nimekuelewa Baba Clara. Haitojirudia tena.
Okay. Na ikijirudia hii, mimi nitahisi mtoto wangu hapa hayuko salama. So nitamhamisha shule kabisa.
Na kuhakikishia haitojirudia tena.
Mwalimu, ni siku gani hiyo shangazi yake na Clara alikuja kumuona hapa?
Nadhani ilikuwa ni siku ya michezo. Yes, ilikuwa ni siku ya michezo.
Siku nyingine jambo kama hili likijitokeza, toa taarifa. Usije ukamwacha kabisa mtu kama huyo akaondoka. Wakati mwingine wanakuwaga ni watekaji.
Sawa, nimekuelewa.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi